Hakuna mwili utatoka. Tulikubaliana.
Ni wiki ya pilikapilika na machungu kwa familia hizi mbili ambazo zimeendelea na mgogoro juu ya nani hasa anapaswa kuuzika mwili huu. Miezi miwili iliyopita, polisi wakishirikiana na madaktari wawili walifika eneo hili na kuanza zoezi la kufukua mwili huu kwa mara ya pili ili kufanyiwa vipimo vya DNA.
Hata sisi tuna mtoto wetu tuna uchungu na tumetembea miezi miwili na nusu. Kwa nini wasiseme? Usibishane na mtu, wewe unajua ulizaa, kipimo kitaonesha. Kama anasema mtoto amefanana na yeye, yule ni kaka yake, pia yule amchukue ni wa kwake. Sisi tunataka kipimo.
Mwili huo ulizikwa kwa mara ya kwanza Juni 25 mwaka 2024. Ulidaiwa kuwa ni wa Richard Shoo, kijana mwenye umri wa miaka 31. Hata hivyo, mwezi mmoja baada ya mazishi, familia ya Jackson Joseph ilijitokeza ikisema mwili huo ni wa kijana wao.
Tambua mwanangu kama jina Richard. Baada mimi kuja kutambulisha kwamba tayari mwanangu kashauawa. Mimi nilikuja hapa na kuomba kwamba nionyeshe mwanangu. Kufunua sura ya mtoto wangu nikamwona kwa maana ana alama yake moja, jicho jino moja.
Usilie. Huyu mtoto wangu alifariki tarehe 16 mwezi wa sita. Akazikwa kwa mazingira ya kutatanisha ambayo ndio huyo hapa tarehe 25 mwezi wa sita. Nikuja kupata taarifa nimepata wiki mbili zilizopita. Wiki mbili zilizopita nikaanza kuprocess ya kwenda polisi, hospitali, magereza nikamkosa. Nilipomkosa nikaja nikatulia kidogo, tukapigiwa simu kwamba imebahatika kwamba Jackson amefariki ila ametupwa mtaroni. Nikafuatilia kufuatilia polisi, tukamwambia mbona mtu alishakufa? Na alishakufa tarehe 16 nani tarehe 16 mwezi wa sita na amezikwa sehemu ambayo inaitwa Dungi, Kindi Dungi. Tunadua kwamba leo mchukua huyo ni baba yake. Nikamwambia sio.
Jackson mwenye umri wa miaka 29 aliyepotea katika mazingira ya kutatanisha. Kutokana na mgogoro huu, familia ya Jackson Joseph ililazimika kufika mahakamani ambapo mahakama ilitoa kibali cha kufukua mwili huo ili kufanyiwa uchunguzi zaidi na kuthibitisha uhalisia kupitia vipimo vya DNA.
Umetolewa vipimo vikaenda kupimwa, tukawa tunasubiri majibu. Kusubiri majibu ndo tukapigiwa simu jana ambapo tuje leo. Ndo tumekuja leo, ndo tukasomea ukurasa, kaonekana majibu mtoto ni wa kwangu. Kwa hiyo muamala wa kuzika tunaenda tunazika Jumatatu.
Ni takribani miezi mitano tangu mwili wa kijana aliyedhaniwa kuwa ni Richard Shoo ulipozikwa. Hata hivyo, uchunguzi wa kina wa DNA umethibitisha mwili huo kuwa si wa kijana huyo bali ni wa Jackson Joseph.
Labda kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa hili tendo ambalo ni kubwa sana lililofanyika. Mjukuu wangu alipata kifo ambacho sisi hatukuweza kupata taarifa kwa wakati. Baada tulivyokuja kuanza kupata kusikia sikia kwa watu kwamba yule kijana Jackson amefariki, tukaanza kufuatilia mpaka tukafika kituo cha polisi. Baada ya kituo cha polisi, kwanza tunawashukuru kituo cha polisi cha Moshi, wamefanya kazi kubwa mno.
Kwa familia ya Richard Shoo, huu ni wakati wa taharuki na maswali yasiyo na majibu. Mara ya mwisho kumuona kijana wao ilikuwa ni Mei mwaka huu, na sasa wanaendelea kuhangaika kutafuta wapi alipo.
Lakini uhakika najua yule mtoto ni wa kwangu, uhakika kabisa. Watu wote ambao wanamfahamu watashindwa kumjua, utashindwa kumjua mtoto wako, na mama yake mzazi atashindwa kumjua mtoto wake. Lakini uhakika wao walituzunguka namna fulani, kwa sababu mimi sijawahi kusimama mahakamani, lakini wamesema wameshasimama mahakamani na mimi mpaka wakapanga utaratibu wa kuja kufukua mwili wa marehemu, na sijawahi kusimama mahakamani.
Kwa upande wa familia ya Jackson Joseph, uchunguzi huu umewapa nafuu, lakini pia machungu kwamba wamepoteza kijana katika mazingira tata. Uchunguzi wa tukio hili umehusisha vyombo vya usalama, huku mzozo huu ukishuhudia vurugu kati ya familia mbili. Jeshi la polisi linasema kuwa linaendelea kuchunguza mazingira ya tukio hili. Katika wakati ambapo familia moja inapanga maziko na nyingine ikiendelea na kutafuta alipo kijana wao, suala hili linatoa funzo kwa jamii juu ya umuhimu wa taratibu sahihi za kutambua wapendwa wanapofariki. DIXON BUSAGAGA, Clouds TV, Moshi.